Katika Ukristo tuna aina ya watu wawili. Kuna wale ambao wanasema niko tayari kuishi maisha ya Kristo, niko tayari kutembea na wewe Bwana, nitafanya lolote kwa ajili yako wewe Bwana, lakini mwisho wa siku hawafanyi. Na kuna watu ambao wakisikia yeye anawaza tu sijui kama naweza, siwezi, lakini baada ya muda anajitafakari, anaanza kutambua ya kwamba mimi kuishi kwangu ni Yesu na nipo hapa kwa ajili yake. Sasa sina option, nini cha kufanya zaidi ya kutimiza mapenzi yake? Ngoja nianza kukipiga hatua. Anaanza kupiga hatua akiyafanya yale Mungu anayotaka kuyafanya. Je, kati ya hao wawili nani ambaye ni bora zaidi? Yule ambaye kila siku anajinadi, nitafanya mimi ni wa Mungu, mimi ni wa nini, nitafanya lolote mimi, ipo siku na mimi. Hakunaga ipo siku. Maisha ya wokovu hatujaribu wala hatujivuni. Biblia inasema hivi, nikitaka kujisifu nitajisifu juu ya nani? Ya Bwana. Mtu anasema anajisifu juu ya Bwana ni yule ambaye amefikia level ya kutambua, ili mradi niko hai, nilivyo hivi nilivyo, sio uhai wangu, ni wa Mungu. Kwa chochote ambacho ndani ya uhai natakiwa kukitimiza duniani, ni nani wa kukitimiza kama sio mimi? Basi nachukua hatua kukitimiza ili kuhakikisha ninaweka uthamani kwenye maisha nini ya Ukristo.